Ya wachezaji.
Zaidi kwa sababu washindano ndio kutana nao wako zaidi smart kuliko hao loko.
Yes. Yes, kabisa.
Mimi naamini Dar es Salaam Young Africa this season kuelekea CAF Champions League wanaenda kufanikiwa, kwa maana wenyewe wanasema wataenda kupiga hatua, kwa sababu unajua michuano ya kimataifa inakuhitaji kuwa na squad depth, kuwa na wachezaji wengi ambao wana quality ambazo zinakaribiana.
Wataenda kupiga hatua pale walipotoka.
Na kama mlivyoweza kusema hapo, wachezaji ambao jana walikuwepo nje na walikuwa wanacheza, unaona kuna selection hata wa nje pia wangeweza kucheza. Sasa michuano ya kimataifa unaokutana na quality kubwa, vilabu vikubwa, wachezaji ambao wana uwezo binafsi.
Exactly.
Tunasema X factors zinakuwa nyingi. Ukicheza na Pyramids unakuta timu ina X factor 6.
Yeah.
Mamelodi ina X factor labda 7. Kwa hiyo timu za aina hiyo ukutana nazo, ukitengeneza nafasi kama Simba uzitengeneza, make sure unajilinda kweli kweli, bila hivyo wanamalizia hizo nafasi.
Uko sahihi.
So tutegemee Dar es Salaam Young Africa atakuwa na msimu mzuri kwenye CAF Champions League, lakini Simba Sports Club kwenda Botswana kupitia South Africa, mimi naamini Simba kwenye michuano ya kimataifa CAF ni kama mjukuu kule.